Habari yako Suraji, natumai u mzima wa afya. Dhumuni la kuandikia barua hii ni kutaarifu tu kwamba mimi na Frenki tumeamua kwenda kuishi pamoja, yaani kama mke na mume. Najua usingeweza kukubali mdogo wako kumiliki mtu ambaye ulikuwa unampenda. Vilevile naomba mwambie Tino anisamehe tu kwa sababu nimemfedhesha sana. Nawapenda sana na daima mtaishi kwenye mioyo yangu. Ni mimi wako wa zamani, ex wako Muna.
Vipi bwana shemeji, mbona unashusha pumzi?
Kwa hiyo Frank na Muna wameamua kwenda kuishi pamoja, si ndio?
Bwana shemeji, bwana ndo hivyo. Mimi mwenyewe kusema kweli ni nilipopokea hizo taarifa, yaani ni kitu ambacho kinaumiza sana kichwa.
Basi hamna shida, kwa sababu tu wenyewe wameamua kwenda kuishi pamoja. Fresh tu, hamna namna ndugu yangu. Tuwache tu wakaishi maisha yao kaka.
Lakini ukiwafikiria watu sijui wana akili gani rafiki yangu. Sijui wanapata ujasiri gani.
Lakini sawa, tuwache tu waendelee na maisha yao kaka. Mandhari kwamba ndio hivyo tena, yule mmoja mdogo wako, huyu mwingine mdogo wangu.
Ni kweli.
Wala anachokifanya anakijua. Unanielewa eh? Yaani kwa tafsiri kwamba mtoto kanya mkono. Unanielewa?
Ndio.
Kwa sisi tuwaache, atakayotokea huko ndo majibu ya kile ambacho amekipanda.
Kwanza bwana shemeji bwana, labda tuniseme kitu kimoja. Kwanza tusameane sana. Pamoja na zesheni zote zilizotokea na nini. Mimi na wewe bwana, mimi si ni ndugu. Unaelewa? Alafu kuna mambo mengine mtu unaweza ukafanya. Yaani sio siri, hata mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Kiufupi ndo kama hivyo bwana shemeji. Wameamua kuishi pamoja na kwa sasa wapo mjini.
Ulishawahi kuona viashiria vyovyote labda wakati upo na dogo pale nyumbani?
Hakuna chochote ambacho nilikuwa nasema labda kuona vile viashiria kupitia hivyo. Lakini cha ajabu nilikuwa nimetoka nadhani siku hiyo. Wife ndo akawa ananipigia simu akaniambia Frank amekuaga. Nikamwambia ameniaga ni ameniagaje sijaelewa. Akaniambia Frank anatoka sijui amepata kazi mjini sijui nini. Nikamwambia mbona imekuwa ghafla hivyo na nini? Oh ndo hivyo sijui nini. Nikamwambia basi anisubirie mpaka nirudi. Lakini hatimaye akasema oh sijui leo ndo siku yenyewe inabidi nifike sijui ma interview sijui manini. Umeona eh? Na mimi nikaona basi sawa kwa sababu yeye ni mtoto wa kiume na nini. Sana shangaa jana ndo naletewa hiyo barua nikasema kwa kwanza nifike kwanza kwa mzee mwenzangu. Lakini hakuna kitu ambacho nilichokuwa nimekiona kiuashiria kwamba wale bado wana mahusiano wala nini. Na nimejaribu kumuuliza wife hivyo yani. Kwa wenyewe tumeshangaa sana.
Basi hamna shida.
Haina shida kama unavyosema, lakini sasa hawa watu hawa bwana.
Kwa ndio hivyo bwana, wewe ukitaka kuja muda wote wewe njoo tu.
Amini bwana shemeji, si bwana tu, si ni ndugu na tumetoka mbali sana tukiachana udugu ile kunini nini.
Ila ndo usije tukishari, ukija kishari nakutolea zina kama nimekwambia.
Bwana shemeji acha hizo bwana, hayo mambo yashaisha bwana, tuache kama alivyo, tuishi kama tulivyokuwa tunaishi zamani sasa.
Au sio? Basi poa.
Lakini ndo uache naye mambo yako na.
Na mambo yashakuwa magumu. Utafutaji sasa hivi umekuwa mgumu kweli, yani ndio maana ubize watu wengi wapo bize sana.
Kabisa.
Kuoa jambo hilo sio jepesi hilo bwana, wewe ujiandae. Swala la kuoa
Ndio.
Alafu unajua nini jamani? Kuna binti wa mzee Malonde yule. Mimi namkubali muda mrefu sana yule.
Binti wa mzee Malonde?
Yupi huyo? Yule mkubwa yule. Muda mrefu sana namtafuta yule mtoto.
Natamani hata siku moja nipate hata namba zake. Muda sana mtoto namkubali kinoma yani. Hamwezi amini wanangu.
Mzee Malonde pale. Yupi huyo?
Yule mkubwa yule wa kike yule Sauda.
Wa kiume au wa kike? Mbona mimi nilikuwa nasikia kwa nani Sauda yeye anatembea na nani na Kilonzo yule. Au sasa hivi washaachana?
Taarifa mbona sikuzipataga?
Ah, mbona kijijini kwetu humu zimeenea taarifa hizo?
Sidhani lakini.
Mbona kama vile mtoto wenyewe ndio.
Mlembo, mlembo. Mlembo. Hivi unaelekea wapi?
Naelekea huko dukani.
Napita hapa ni mazungumzo kidogo nataka niongee na wewe. Sawa.
Mazungumzo gani hayo?
Ila kama utojali ni kwamba nipatie namba za simu. Sababu naona itakuwa si vyema kuzungumzia hapa na rafiki zangu pale wapo. Itakuwa ipendezi.
Namba zangu za simu za nini sasa? Wewe uzungumze tu bwana.
Hapana. Wewe nipatie tu. Sawa. Mengi tuongee kwenye simu. Nielewe.
Okay. Hiyo hapo.
Sawa. Poa.
Haya.
Takucheki. Poa. Kwenye mwanangu hakika nishamaliza kazi.
Au sio? Kaka naelewa.
Yeah, fresh kabisa, nishamaliza kazi.
Nakubali. Hapo fresh mwanangu.
Hapo baadaye na mcall mchumba fresh yani.
Ongea bwana. Hapo ushindi mwanangu.
Yaani fresh hapo nishamaliza.
Sema mwanangu. Nakubali mwanangu.
Au sio?
Tu es la lumière qui éclaire mes soirs.
Alafu mwanangu usiniangushe. Yaani napokuambiaje, nipeni wiki moja, mchezo nimemaliza.
Laisse-moi de toi, je n'arrive plus. Oh maba yamenishika sana mimi. Oh maba yameniua sana mimi. Oh mahaba yamenishika sana mimi. Oh mapenzi.
Unajua ulipokuwa na mdogo wangu kidogo ukawa umetulia tulia, ila sasa usije ukajuru eh? Mara Mwajuma mara Zubeda, unakumbuka eh?
Mara Zubeda.
Kama kile kitoto chako kilichokuwa kinakaa kule kile kimeolewa na mzungu kile, afu wewe sijui una mikosi gani? Sio kama vile bwana, natakiwa utulie sasa hivi bwana shemeji. Au
Cha kunizingua bwana.
mimi nakujua bwana muda mrefu bwana. Kidogo ulivyooa ulikuwa umetulia, inawezekana ukajikuta sasa hivi kuna malazi bwana shemeji.
Malazi hapo tangu kipindi hicho wazee wetu hapo, malazi hapo.
Au sio?
Kwa usinitishe.
Vipi bwana shemeji? Unatoa kitu au?
Nasubiri muda usogee sogee kidogo hapa niandae iftari hapa.
Tali unapika wewe au?
Sasa napika nani?
Wewe bwana nakujua bwana shemeji bwana.
Unajua nini tena ndugu yangu?
Mwezi wa toba huu shekhe.
Bwana.
Futari futarika.
Bwana.
Bwana. Mimi nakujua vizuri bwana shemeji bwana shemeji. Au sio?
Iftari nikipika mimi kuna ubaya sho wangu.
Haina ubaya, lakini sidhani kama kunapikika humo.
Sasa kwamba pana hapa piki kwamba hamna iftari.
Vitakuwepo.
Sasa shida nini?
Vitakuwepo. Vinaweza vikatokea kwa jirani. Mwezi wa toba huu bwana.
Bwana. Hayo umesema wewe sasa.
Nakujua vizuri shemeji. Bwana.
Basi poa bwana.
Baadaye uje bwana, kama vipi tufuturu pale kweli?
Da. Hamna shida kaka.
Au sio?
Hamna shida. Nitakuja.
Basi bwana ndo hivyo, vijana ndo kama hivyo. Basi poa, mimi na izani hapa kwanza, ngoja nipite pale shambani, kuna jana nimwacha watu pale walimelime. Sasa sijajua kama nini, umeona bwana. Ngoja nipite hapo mara moja hapo then.
Basi acha nitoe kidogo.
Poa poa.
Mambo mzima kwema?
Poa, mzima? Kwema kabisa.
Za kuadimika.
Nzuri.
Umepotea kinoma yani.
Mimi nipo mbona?
Vipi mjini uko nasemaje?
Hawana usemi.
Umebadilika kweli, umekuwa kibonge, umeng'aa.
Hamna, kawaida tu mbona.
Umebadilika kiukweli.
Asante.
Vipi unaenda wapi huko? Wapi huko?
Mimi naelekea hapo mbele kuna.
Haina shida, poa.
Hapo basi bye.
Poa poa.
Aha, bwana mjumbe.
Habari yako bwana?
Salama bwana. Karibu bwana. Ha? Niambie ndugu yangu.
Safi, niambie.
Safi kwema?
Kwema kabisa, misha vipi?
Freshi.
Habari yako?
Safi, umetokea wapi tena huko?
Huku bwana nilikuwa nimetokea mjini. Sasa nimepita pita katika pita pita zangu.
Ndio.
Nimefika hapo njiani hapo nimekutana na bwana Tino.
Huku.
Hapo nimekutana na bwana Tino, akawa amenielekeza kuhusiana na mambo ya, nilimuulizia kuhusu mambo yako. Akanielekeza kidogo, akanidodosea kwamba mambo kidogo yamepungua. Kwa hiyo na mimi nikataka nije kujua kama ni kweli yamepungua au yameisha.
Bwana ni kweli? Bwana Tino alikuja hapa.
Ndio.
Sasa alikuja, tulikuwa tunapiga piga story hapa za hapa na pale za maisha.
Ndio. Ndio.
Lakini baadaye akaniambia kwamba ana mzigo wangu.
Ndio.
Nikamwambia mzigo gani? Akaniambia kwamba kuna barua ameikuta ndani.
Ndio.
Nikamwambia ndani tena barua ya nini hiyo? Akaniambia kwamba wewe fungua tu usome.
Ndio.
Nikaifungua nikaisoma. Kwa maelezo ya ile barua ni kwamba Muna na Frank wanaishi pamoja.
Ndio. Wanaishi pamoja wako wapi kwanza sasa hivi?
Haijulikani. Ila tu mwisho alisema kwamba tuwaache waendelee na maisha yao. Sasa mimi nikaona sawa tu, hamna shida kama wameamua kuishi pamoja.
Ndio.
Kwa sababu yule Frank mdogo wangu na Muna ni mdogo wake Tino.
Ndio.
Hamna shida. Kwa sababu tu wameondoka wenyewe, wameenda kuishi pamoja, hamna shida.
Okay.
Kwa sawa ni kama hilo yani.
Basi sawa, kama ni hivyo itakuwa ni vizuri, lakini vipi wewe mwenyewe umelizia kwa hili swala? Maana bwana nakujua ni ndugu yako sawa, lakini hauna madogo bwana.
Mimi nimeridhika tangu kipindi hicho wakati nimekuambia, tangu kipindi kile kesi imeanza.
Ndio.
Nilikwambia kwamba endapo itatokea lolote basi hamna shida, kwa sababu yule Muna ni mdogo wake Tino na Frank ni mdogo wangu mimi.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo hao wote wameidhuru familia. Sasa kwa akili zao za ujana na utoto, mimi nimeona niwaache tu wakaishi.
Lakini vipi kijijini hapa labda watu watakufikiriaje?
Mjumbe, mimi nakwambiaga siku zote, mimi bana, mimi naishi maisha yangu. Siishi watu wanavyotaka wao. Kwa mimi ndani ya nafsi yangu tu nimeridhika, waende.
Basi sawa. Kama limeisha kwa staili hiyo hapo, hata mimi nashukuru maana ilishakuwa gumzo hapa kijijini.
Sasa hivi na mimi nitafute kidogo dogo mtoto mbichi.
Wewe tena.
Watu 2000 nifungie ndani.
Ila sasa haina shida, haina shida.
Bana pika pika futari. Ndio.
Tutakuja siku la futari.
Vipi nawe umeshaoa? Maana tangu mkeo aondoke sasa hivi uko mwenyewe sasa ndugu yangu usije ukakomaa.
Mimi bwana bado sijaoa. Bado sijaoa. Maana mimi mwenyewe mzee lakini sasa natafuta na mimi watoto watoto.
Bwana. Lakini nilisikia kama unamnyemelea mtoto wa mzee Malonde.
Acha bwana we.
Bwana.
Hii tulishavuma kijijini hapa.
Kijiji kidogo hiki.
Najua kijiji kidogo lakini mimi mtu mzima bwana.
Na mzee Malonde akija kujua.
Atafanya nini sasa mzee Malonde? Mimi mzee Malonde atakuwa baba mkwe wangu tena kabisa. Kwa sababu ashajua mimi ni mzee na mimi pia kama yeye ni mzee na mimi ni mzee mwenzie. Kwa hiyo nikimchukua mwanawe sasa atakuwa ni vizuri kwa sababu ashamchukua mtoto ameolewa na mzee mwenzie.
Kwa hiyo wewe ni nafsi yako inataka kabisa umuone, nafsi yako inamtaka.
Yaani leo kesho.
Yaani uko serious?
Niko serious kabisa ni mwe mtoto wa mzee Malonde.
Wewe uogopi?
Niogope kitu gani? Kijiji cha kwangu hiki.
Sina mbele sina nyuma, yani kwake
Kijiji cha kwangu hiki naogopa nini?
Basi sawa bwana mjumbe, mimi nakuogopa bwana.
nimejifia.
Ah.
Mon
Haina shida.
Wewe umeingia paka kwenye malonde.
bébé, tu es la lumière qui éclaire mes soirs.
Haina shida. Haina ugomvi wowote. Wala usio na wasiwasi.
Basi heri.
Laisse-moi te dire, loin de toi je n'arrive plus. Oh maba, yamenishika sana mimi. Oh maba, yameniua sana mimi. Oh mahaba, nimezama katikati ya mapenzi, sina mbele sina nyuma, yani kwake nimejifia. Mon bébé, tu es la lumière qui éclaire mes soirs. Laisse-moi te dire, loin de toi je n'arrive plus. Oh maba, yamenishika sana mimi. Oh maba, yameniua sana mimi. Oh mahaba, yamenishika sana mimi. Oh mapenzi yananiua sana mimi.
Wewe dada. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima sijui wewe.
Ah, mimi mzima. Unatokea wapi?
Nimetokea huko chini naelekea huko.
Ah, samahani.
Bila samahani.
Sidhani kama unanifahamu.
Hapana, sikufahamu.
Okay, sawa. Sasa dada yako amesharudi nyumbani?
Hapana, hajarudi.
Maana nilikutana na mume wake kaniambia kwamba ameenda sijui Msanga kaenda wapi na hajarudi mpaka leo. Kwa hiyo huna taarifa zake zozote zile?
Hapana, sijapata taarifa zozote kuhusu dada yangu.
Kwa hiyo hujui chochote?
Sijui chochote, hata shemeji naye hajui alipo.
Alikwambia anarudi lini?
Hapana, hata alivyoondoka kuniaga.
Basi sawa. Mimi nitawasaidia kumtafuta mahali alipo na nitakapofahamu basi nitawaelekeza mahali alipo ili muweze kwenda kuonana naye ama aweze kurudi nyumbani muendelee na maisha kama siku zote. Wala msijali, sawa?
Tutashukuru kwa hilo kama dadangu atarudi tena nyumbani.
Basi hamna shida, unaweza ukaenda kwenye safari zako.
Ah, mimi nikutakie siku njema.
Nimezama katikati ya mapenzi, sina mbele sina nyuma, yani kwake nimejifia. Mon bébé, tu es la lumière qui éclaire mes soirs. Laisse-moi te dire, loin de toi je n'arrive plus. Oh maba, yamenishika sana mimi. Oh maba.
Subiri kidogo shoga yangu, nitakupigia. Ah. Mjumbe za saizi?
Salama, habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Mimi mzima kabisa.
Karibu.
Asante, shakaribia.
Ah, habari za mjini?
Uko salama kabisa.
Ndio.
Sijui nyie hapa.
Ah, tunamshukuru Mungu bwana, si tupo.
Maana naona umenenepa sana. Eh?
Kawaida tu.
Karibu kijijini petu umetukuta.
Hivi James yupo?
James yupo.
Na B-boy?
Eh, bado nawakumbuka.
Sasa kwa nini siwakumbuke jamani?
B-boy yupo.
Nawakumbuka na Suraj.
Eh, yupo. Suraji bana yupo. Ila Suraji bana amekuwa ni mpweke sana kwa sababu ana majanga hapa katikati.
Majanga?
Eh, imetokea majanga hapa katikati, baadaye kilichotokea ameachana na mkewe. Amekuwa ni mpweke sana, yuko nyumbani peke yake anakaa tu ndo basi.
Basi sawa, ngoja niende nikamsalimie.
Sawa, nenda kamliwaze, maana da amekuwa kijana wa tofauti kabisa, tofauti na kipindi kile.
Aya, sawa mjumbe.
Karibu sana.
Aya, asante. Suraj. Suraj.
Nipo huku.
Kinituma nini? Maji gani?
Aha, mambo vipi?
Safi za kwako?
Safi mzima.
Mimi mzima, sijui nyie hapa.
Kela umependeza.
Kawaida.
Umeng'aa, maji ya Dar es Salaam hayadanganyi.
Asante.
Aha, niambie.
Safi, nimepita hapo, nimesikia habari zako
Habari gani hizo?
kuhusu wewe na mke wako pamoja na mdogo wako.
Lakini tuachane nayo. Mbona alishapita hayo?
Katikati ya mapenzi sina mbele sina nyuma, yani kwake nimejifia.
Ila sawa, usijali. Mimi nimekuja kukusalimia ila nilikuwa na mazungumzo kidogo.
Mazungumzo gani hayo?
Mon bébé, tu es la lumière qui éclaire mes soirs.